Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na video ya Kajala Masanja pamoja na WOLPER. Jana niweza kukuletea hii story, watu wakatoa maoni yao mawili matatu kwamba bwana WOLPER pamoja na Kajala Masanja ni kama vile wanaogopana ogopana. WOLPER na Kajala Masanja ni kama vile wanaoneana haya kwa sababu wote waishatoka na Harmonize Konde Boy Mjeshi, alafu wote wakaachwa. Harmonize aliwaacha wote na Harmonize alishatoka nao wote. Kwa hiyo watu wakasema kwamba ni kama vile kwenye video zao wanaogopana ogopana fulani hivi. Yaani Kajala anaonekana anamuogopa WOLPER, lakini pia WOLPER anamuogopa Kajala. Unaona bwana. Sasa maoni ya watu yalikuwa ni mengi kwelikweli, na sasa hivi hapa pia Juma Lokole kaweza naye kuzipata hizo video. Nadhani kabla ya kuongea sana tuziangalie alafu tuje tuone Juma Lokole kaandika nini, lakini pia naona maoni kwa Juma Lokole amekuwa pia ni mengi sana yani. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema, ndugu zangu kama wanaogopana hivi jamani, au mimi na makengeza yangu yananidanganya nini? Unaona bwana. So Juma Lokole pia naye ameweza kuliona hilo kwamba hawa watu mbona kama wanaogopana? Hawa watu mbona kama wanaogopana? Unaona bwana. Wanaogopana. Huyu akaja akasema kwamba ila Jackie ni mzuri nyie mpaka basi. Kwa sababu kwamba sasa makeup na filter vina umesahau makeup na filter vimehusika. Kwa sababu kwamba acha huu mjinga acha wivu mjinga wewe mwanaume mzima kwamba acha wivu mjinga wewe mwanaume mzima. Jacqueline WOLPER ni mzuri tu hata bila filter. Okay, sawa. Huyu akaja akasema Rajabu sio mtu mzuri, full stop. Kwamba wanaogopana kwa sababu Rajabu sio mtu mzuri, wanaogopana kwa sababu Harmonize sio mtu mzuri. Kwa sababu kwamba mashallah Mama P kapendeza mpaka basi. Huyu akaja akasema kwamba wote Mama P, kwamba wote ni Mama P. Sasa sijui unamzungumzia Mama P gani? Huyu akaja akasema wamependeza sana baby. Kwa sababu kwamba ndio ufafanue Mama P yupi ambaye unamzungumzia. Kwa sababu kwamba WOLPER sio mtu wa vinyongo hata kwa kumwangalia tu. Ni mtu ambaye moyo wake uko safi kabisa. Kwa sababu kwamba si walikuwa wake wenza, sasa hivi wote wameachika, mmoja kapita, mmoja kapata, mwingine kaolewa. Anasema mwingine ni kwamba si walikuwa wake wenza, sasa hivi wote wameachika, mmoja kapata, mwingine kaolewa, mwingine ni mdangaji sasa hivi. Okay, sawa. Huyu akaja akasema kwamba wanakwepana kiukweli, ukiwaangalia tu unaona kama wanakwepana. Huyu akaja akasema kwamba najiuliza hizo nguo baada ya shughuli wanazipelekaga wapi? Huyu akaja akasema asante, ukijibiwa nishtue na chambua dagaa hapa ili nipate riziki. Huyu akaja akasema kikubwa ushibe my dear. Huyu akaja akasema kwamba pia nazo zinaongeza madini mwilini, muhimu kula. Kwa sababu kwamba wengine huwa wanakodisha kwa ajili ya shughuli maalum, wakimaliza wanarudisha, na wengine wakimaliza wanatunza, na kama hawana kazi nazo wanauza kwa watu. Okay, sawa. Huyu akaja akasema hata mie tukishare bwana napunguza shobo. Unaona bwana, so watu wanasema kwamba hata wao wakishare bwana wanapunguza shobo. Huyu akaja akasema mtu na mke mwenzie enzi hizo.
Kwa sababu kwamba Juma Lokole una kitu utafika mbali. Kwa sababu kwamba rafu Mama P hana hata muda jamani, ila Kajala Masanja kama anaona aibu vile, akiangalia hata macho ukiangalia hata macho ya Mama P ni kama hayamjui Kajala Masanja. Mungu tupe mwisho mwema. Akaja akasema Kajala usingo unamtesa ni basi tu, hakuna asiyependa kuwa kwenye ndoa. Kwa sababu kwamba shida wanapenda bata sana. Maisha ya ndoa ni magumu kozi yanahitaji uvumilivu na kupunguza mambo mengi. Mama P yeye kaweza. Huyu akaja akasema Mama P kweli anajitambua, kabadilika kila kitu. Na siku ya harusi sikuzania kama angevaa vizuri vile. Anasema ni kwamba kulinganisha na wengine. Anasema na kwamba nadhani hata ndugu wa bwana wapo wa bwana wake walikuwa pia hawaamini kama Mama P atabadilika vile. Okay. Kwa sababu kwamba sijajua hiyo mishono gani jamani mandugu. Kwa sababu kwamba WOLPER star kashasema. Kwa sababu kwamba ila wanaume wajuaji sana ise. Wanajuaga sana kutukutanisha. Okay. Kwa sababu kwamba Konde Boy ni kiboko. Kwa sababu kwamba kweli hawa watu ni kama wanaogopana vile. Mwingine pia akaja akasema kwamba hawa hawapendani ni dhahiri, lakini hatujapata upenyo wa kuwachokoza waseme ya moyoni mwao. Ila Kajala Masanja ni mwizi kupita kapita na Wawema na bado akapita na WOLPER. Alipita na Wawema nani huyo? Kajala Masanja alipita na mwanaume wa Wema nani sijui. Huyo akaja akasema Jackie ni wife material. Huyo akaja akasema WOLPER anaga shida na mtu. Kwa sababu kwamba ndo kama hivyo bado anaoneana wivu na dudu ya Harmonize. Kwa sababu kwamba wanakwepana na wamevaa wote mipinki na nyeusi. Huyo akaja akasema Juma Lokole makengeza unayo kabisa tena ya kuzaliwa. Anasema jiangalie sana wewe. Huyo akaja akasema Jackie ni mzuri. Kwa sababu kwamba wanaogopana nini sasa wakati WOLPER ameolewa tena na ndoa yake kwenye familia na mwenye familia yake. Anasema huyo Dungaembe uzee huo Kajala Masanja unamuita lakini hana familia. Sasa kwamba washa share eti sasa hivi wanaogopana nini sasa? Okay, huyo akaja akasema wamependeza. Wamependeza kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba hii jamani na sare wameshona pozi zisikutese. Do. Haya, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.